Ni Abuu Jadawi Online TV. AJ Online TV.
Ndugu zangu katika imani, mama zangu wapendwa, kazangu, kwanza kabisa tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kutupendelea Mwenyezi Mungu siku hii ya leo tukakutana tena, tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Mimi niseme tu hamjambo, za miaka, mko salama? Alhamdulillah, mashallah, sisi sote hatujambo. Mwenyezi Mungu ametupa kila la kheri, ametupa nguvu, tumekutana tena. Nilipamisi Mwanza sana, muda mrefu umepita, mpaka lami imewekwa kuja kwa Abuu Jadawi. Mambo makubwa, dua zenu kubwa mlizozifanya mpaka lami imekuja, mashallah. Ukumbi umekuwa mzuri na bado unazidi kupendeza. Mwenyezi Mungu aunawirishe inshallah, na pia Mwenyezi Mungu azinawirishe nafsi zetu. Haya mliyoyafanya si madogo, ni makubwa. Mungu atatupatia kile tulichokifanya, na kila mmoja amuondolee maradhi yake, amuondolee matatizo yake, afungue milango ya neema katika maisha yake, kwa sababu yeye ndio mfunguaji na yeye ndio mtengenezaji. Alhamdulillah, nimepewa muda mfupi huu niweze kusalimia, kwa sababu muda mrefu hatujakutana, lakini kiroho tunakutana kwa sababu na kuoneni kwenye FB Abuu Jadawi TV online, na kuoneni kila siku mnachokifanya hapa, na tunawasiliana na shekhe. Lakini nirudie kusema kwamba tunahitajika sehemu nyingi, mpaka shekhe na yeye huwa anatamani shehe nije huko bwana, naambia huko tuachie sisi shekhe, kazi ulionayo Mwanza ni kubwa, na Mungu akufungulie. Tuombee dua sisi tufanikiwe, na sisi tuje tukukute huma insha Allah biidhnillah. Lakini kabla sijamaliza mazungumzo yangu, Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka sisi tukimbilie kwake, ndio lengo kubwa. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema ndani ya Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bihi la'allahum yarshudun. Muhammad, watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi Allah subhanahu wa ta'ala niko wapi, waambie Muhammad kwamba mimi niko karibu sana kuliko mishipa yao ya shingo. Hii mishipa ya shingo inaunganisha baina ya masikio na mdomo. Allah yeye yuko karibu zaidi kuliko hiyo mishipa ya shingo. Manake anatupenda, anatusikia, anatusikiliza katika yale yote tunayoyafanya. Mungu anatuona katika yale yote tunayomlilia Allah subhanahu wa ta'ala, yeye anatusikia. Ndio maana tunamlilia ya Allah, ya Rabbana waghfir lana zunubana wastur lana uyubana ya man yara wala yura. E Mola wetu, tughufirie sisi madhambi yetu. Madhambi mengine ni ya makusudi, tunalogwa sisi na wenzetu.
Tena walogaji wakiwa na akili kabisa, wanajua huyu hana kitu, lakini anataka mchezee, aangalie namna anavyoharibikiwa, aangalie namna anavyohangaika. Upendo umepotea. Sababu ya kupotea upendo, watu imani imeshuka. Leo yuko tayari mtu kumwaga chakula kilichobaki jana kuliko kumpa jirani yake ambaye hana mme na ana watoto mayatima, kumwambia tu kwamba hizi mboga zipashe moto na chakula hiki kipashe moto, watoto wale, anaona tabu. Hayako hayo. Ndio maana unakuta mapipa yote ya taka yana vyakula. Jiulize, wote wana neema? Jibu hapana. Wengine hawana uwezo, wengine hawana nguvu, wengine ni maskini, lakini ile imani ya kusaidiana imekuwa hakuna mpaka majanga yatokee. Hata akiambiwa msikitini wenzetu wametokewa na mafuriko huko Hanang, nyinyi hamkuweko Hanang, sisi tumemaliza jambo Hanang, siku ya pili tumehamia kijiji kimoja kinaitwa Berabera. Kama wako Warangi hapa wanakikumbuka Berabera. Siku ya tatu yake Hanang, saa 9 usiku, wanasu niam, watu wamelala, volkano ikacheka kule mlimani, ikashusha tope, tope linakwenda kama maji. Uliwahi kuona wapi tope linatembea? Lakini tope linakwenda kama maji, inafunika milango ya majumba na watu wako ndani, hakuna pa kutokea. Watu wanatoboa bati, wanakisia tu kwamba hapa palikuwa na nyumba, wanatoboa mabati, wanaovua watu kama samaki. Ndio hapo mtu akiona maajali kama hayo, ndio naona na yeye sasa anahangaika, anasema ngoja na sisi tuwafanyie dua, tuwapelekee msaada. Lakini panapostahili kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalalu jalalu, na watu hawamuombi. Tunamwaga vyakula, wajane hawana vyakula, mayatima hawana vyakula, maskini hawana chakula. Lakini mtu akishikwa na shida na njaa, mtu mwingine anatoka nje anacheka, he he he, mtaipata mwaka huu kama ili Mwanza jiji au wilaya. Unazidi kuwaumiza wenzako kwa maneno mabaya. Ndio Mungu akamwambia Mtume, wasihofu hao watakapokuuliza kuhusu mimi, waambie mimi niko karibu sana kuliko mishipa yao ya shingo. Naitikia dua za wenye kuniomba, naitikia dua za wenye kuniomba na kunililia mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema tufanyiane dua. Aya zote ndani ya Qur'ani zinazohusiana na masala ya dua zote zinataka jamaa, Rabbana, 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 e Mola wetu, e Mola wetu, e Mola wetu. Manake tunahitaji kumuomba nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza ukakaa ukasema na mimi naweza kuomba dua, lakini maskini kutokana na mazonge uliokuwa nayo hela huna, maisha yamekwenda vibaya, hata ukiinua dua unaenda kuangalia, unakaa baadaye unajiuliza, hivi mimi wakukubaliwa hii dua yangu kweli au nafanya mchezo? Asikubaliwe fulani, nikubaliwe mimi? Unaitia wasiwasi, sheitani anakutia wasiwasi katika nafsi yako. Alladhi yuwaswisu fi suduri nasi minal jinnati wan nas. Ya Rabbi, jalia mimi nipate mme. Unahangaika, ukienda kujiangalia kidevu chote kimejaa mvi, hujatoka tu ndani, watoto wanaanza kukuita babu, babu, tununulie pipi. Na wewe unataka kuoa, mtoto ana miaka 20, 19, watamuuliza watoto, unaolewa na yule babu? Pale pale dua yenyewe inaharibika. Kwa sababu gani? Watu tuna nafsi mbaya, nafsi kamtwalila, nafsi ambazo hazivumilii.
Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wajazahum bima sabaru jannatun wa harira, watakaolipwa, watakaopewa, watakaofungukiwa ni wale ambao walikuwa na subira. Mungu atawalipa janna. Mungu atujalie tuwe watu wa peponi. Unaweza ukadharauliwa hapa duniani, we watu wanakukimbia, una sura mbaya, una maisha, una hiki, lakini wewe kutwa samia Allahu liman hamida, hujakata tamaa kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho wa yote mtu unakufa, watu wanasema dada Mariamu bwana amekufa hata bila kuolewa. Hujafanya zinaa hata siku hii moja. Abdalla bwana amekufa bila kuoa, hujafanya zinaa hata siku hii moja. Mungu anakujalia siku ya Kiyama unakuwa katika makundi ya mahuru laini, na wewe unapewa, unakuja kuambiwa mme uliopewa, umeona bwana ni Abu Jadawi au babu yule uliokuwa unamkimbia duniani ndio umepewa tena huru laini lake. Umenielewa? Utanikimbia? Huwezi kunikimbia, kwa sababu kwanza peponi hawaingii wazee. Hata uwe na miaka 150 peponi watu wataingia wote umri sawa. Hakuna cha kusema huyu baba yangu, huyu dada yangu. Haya maneno yatapotea. Tumeelewana vizuri? Yote haya yatapotea. Tutakuwa vijana wa miaka 15 wote tutaulizana, mbona wewe ulikuwa mzee? Anasema zamani. Mungu amenirejesha katika hali ambayo inakusudiwa. Kikubwa, wajazahum bima sabar jannatun wa khalila. Subira ndio inayokusudiwa. Yuko mzee mmoja wa Kisaudi aliwahi kuandika kitabu kikubwa namna hii, anaelezea subira tu, mwanzo wa kitabu mpaka mwisho, anafafanua subira ikoje hii subira. Mzee mmoja wa Kiyemen alivyosoma kile kitabu akasema, ama hakika duniani kuna watu wana elimu. Huyu mtu kachambua neno subira mpaka pa kuweka uso wangu mimi sipaoni. Ngoja nimfanyie ziara, niende Saudia nikamwone. Yule aliyetunga kile kitabu akapokea mgeni mlangoni, karibu karibu, akamsalimia, lakini mwisho akamtemea mate yule aliyetunga kile kitabu. Sasa mbona unafanya makusudi? Mbona umenitemea mate? Ugomvi. Akaambia, wewe usitemewe mate ni nani bwana? Wewe ni mtu wa kawaida tu. Alihamaki ule mtunzi wa kile kitabu nusu wagombane, namna wanavyojibizana yale maneno mabaya na machafu. Mwisho akamwambia, naomba unisamehe ndugu yangu, sikujua, lakini nimekuja kwako nikuulize swali moja, narudi Yaman. Akaambia sawa, uliza hilo swali. Akamwambia, umekiona hiki kitabu? Akasema naam, nimekiona. Akamuuliza, umetunga wewe? Akasema naam, nimekitunga kwa miaka mingi hiki kitabu mpaka kimekamilika. Asema hiki kitabu kinaelezea masuala ya subira, lakini mbona wewe huna subira? Nimekutemea mate kidogo tu, umewaka karibu saa nzima. Basi kumbuka Mungu anasema wajazaum bima sabar jannatun wa harira. Kumbukeni Mwenyezi Mungu anasema atawalipa Mwenyezi Mungu waja wema wale waliokuwa na subira hapa duniani ndio watakaoingia peponi. Sasa Sheikh, mbona wewe umekosa subira? Manake tuko kwenye mtihani mzito ambao ndani ya mtihani huo tunataka subira. Na kwa nini nimezungumzia swala la subira? Unaweza ukajiuliza, umekuja miaka mingi au muda mrefu, kila siku unasomewa, unaitikia dua hapo, ukimaliza unaenda nyumbani, unapata nafuu siku mbili tatu nne, usipokuja tena unakuja, usipokuja tena unakuja. Waliolewa wameolewa, wenye biashara zimekaa sawa, wenye maisha yamekaa sawa, wenye kutaka watoto wamepata watoto, na kuna wengine wamefanikiwa humu na pesa wanazo na kituo wamekikimbia, wanangoja siku akifirisika ndio utasikia Abu Jadawi, unanikumbuka mimi?
Nilikuwaga hivi na hivi na hivi, mashallah, nikaja nikawa hivi na hivi na hivi, leo nimeanza zero. Mama Zubeda kakimbia na hela, kakimbilia Dar es Salaam, simu hapokei, mambo yamekuwa magumu, niombee dua. Alipokuwa na neema wallahi hakuja kumwambia Sheikh Abu Jadawi kwamba alhamdulillah nimefanikiwa Sheikh, dua ulizokuwa unaniombea Mwenyezi Mungu amezijibu. Sasa hivi alhamdulillah nina kanyumba kule Nyakato, nimenunua na kahari ya kidogo, nimepata mme, lakini si wa vile. Nikisema hivi mnajua eh? Tuseme la ilaha illallah. Majibu ya dada zetu hapo, ukimuuliza vipi una mme? Ah, sio wa hivyo sana, manake milango hapo iko wazi. We zungumza unachokitaka, yeye wala hana hata wasiwasi. Umenielewa sijui? Huna mme kabisa? Nimekwambia sio wa hivyo. Kwanza niko kwangu, anakujaga mara moja moja, manake huyo sio mme tena, ni yule wa mara moja moja. Sasa humwambii ukweli kwamba kwa nini umefanikiwa na umefika nini na una haja gani. Hata ukasema nimeleta milioni hii, hebu malizia hili banda hili, Waislamu wapate neema ya kukaa kwenye kivuli, wafunge mafeni humu, wapumzike, na mimi sadaka yangu. Hapo ndio huwa tunasahau, ila ukifirisika, haya. Ukiona misikiti inajaa sana misikitini sasa hivi, ujue hali ya hewa huko nje ni mbaya, wallahi ni mbaya. Hata yule wa kumwomba mia hapatikani. Ndio utasikia mtu yallah yallah yallah. Ukimwambia, ukimtaja Mwenyezi Mungu la ilaha illa anta mara 73, anakupigia na simu, shehe, ulisema mara ngapi? Umenielewa sijui? Ili mradi mambo yake yanyoke. Wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatiukum mataan hasana ila ajalin musamma. Tukifanya istighfari, mimi wanasema hii sio kituo cha dua hapa kwa Abu Jadawi, sio kituo cha nini cha dua, ni nyumba ya dhikri ya kuhuisha mioyo ya watu ambao wamekata tamaa na Allah. Mungu awarejeshee matamanio, awarejeshee matarajio. Sijui umenielewa sijui. Kama unakuja hapa una mawili utayapata yote, maana kuna majini mengine mimi sifichagi, kuna majini mengine ni mashangingi, mambo ya mitaani analeta hapa. Akiona mwenzake amepanda, basi naye anatikisika namna hiyo tena, namwangalia aliyepandisha yule, ili akamsimulie kijiji kijiweni. Pamoja na uzuri wote alionao yule, ana jini makata, anaweza kukuua, yani anazuia wewe usiolewe kwa sababu ya jini makata. Kuna majini mambea yako humu, kazi yake kunukuu namna hii watu. Yeye soma utakavyosoma, hapandishi hata siku moja. Kumbe jini lake limepaki kwenye kituo cha bodaboda huko, linamsubiri arudi. Akifika huko nyumbani ndio na maana ulikwenda kufanya nini? Alikuja kuchukua umbea. Wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi yumatiukum mataan hasana ila ajali musamma. Mkimtaja Mwenyezi Mungu na mkamwomba msamaha, Mungu atakupeni mambo makubwa mangapi? Mawili. Jambo la kwanza, atatengeneza maisha mazuri hapa duniani, utakuwa na maisha mazuri. Kuna kina mama ni watu wazima, hawashiriki vikoba, hawashiriki mikopo, hawashiriki hata kukopa kwa mtu, umenielewa sijui? Lakini maisha yake mazuri, kaachiwa kibanda na mume wake, mbele kuna mtu kapanga, akikosa anamwambia yule aliyempangisha, hela ya kula mwanangu sina, hebu nifanyie hata 50,000 itanitosha mwezi mzima, tutaelewana kule kwenye kodi yako. Lakini kuna watu wanajitia mastaa humu, yeye akisikia harusi ya mtu keshanunua kijola. Yaani hata siku ya kifa watu wanagawana vijola. Unasikia hapa watu wamegawana vijola 20 20, wako watu karibu 10, vyote hivyo vya kwake, na kila harusi na kijola.
Kwa mikopo huyo, kwa vikoba huyo. Sengerema kesha kimbia na vikoba vya watu kaja navyo Mwanza. Mwanza kaanzisha mchezo kahamia Singida. Singida kaanzisha mchezo kahamia Tuliani huko. Mara kafika Dar. Ukifika Dar kwa wajanja unakwenda jela. Umenielewa sijui? Huko ukicheza tu vibaya tu watu wanapeana simu, hey, tulimwona amepita hapa kwenye harusi ya Mama Kidawa. Ambia kesho atakuja kumalizia saba, akamatiwe huko huko. Na wakikuona wewe ni mbaya wanakuwekea taki vingoma vile vya kukusuta, yani upunguze kula vikoba vya watu. Umenielewa? Mnavijua eh? Wanalipwa watu pesa Dar es Salaam. Watu Dar es Salaam wanaishi kwa maisha ya hatari. Watu wanachanga, tumkamsute huyu. Ngoma bei gani? 70,000 hizi hapa. Wale watu wa kusuta wanakula 15,000 15,000. Wangapi? Watano. Wanapewa historia yako yote ya maisha yako, utafikiri mlizaliwa nao pamoja. Alafu kinakuja kile kigoma hapo, dede, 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 dede. Watu wote wanatoka mitaani wanakuja kusikiliza. Wallahi, kama ukufa na presha unarudi kwenu Usukumani. Kwa kukosa nini? Umekosa subira. Tuseme la ilaha illallah. Tuseme la ilaha illallah. Samahani babu, nimekuja jamani. Tulimisiana siku nyingi sana. Tuseme inshallah. Allah bado anatuweka. Hiyo ndio Dar es Salaam. Lakini yote hayo wajazaum bima sabar jannatun wa khalila, watalipwa watu wale wenye subira, wavumilivu, wanatafuta riziki za halali. Sio uuze mwili wako ndio ule, uuze mwili wako ndio uvae, uuze mwili wako ndio upendeze. Siku ya Kiyama ukiingizwa motoni utakuwa unakata zile nyama za mapaja yako unazitafuna mbichi. Aliwakuta hao Mtume siku ya Kiyama alivyokwenda Miraji, akawauliza, mbona hao wanawake wanakata nyama zao wanakula? Jibrilu akaambia hawa wanaitwa baiyatul furuji. Hebu tuseme baiyatul furuji. Wanaitwa mabaiyatul furuji. Maana yake ni watu ambao hawali mpaka wauze mili yao. Watu hao hawapo, wapo? Na hao ndio wanaozuia watu kuoa. Mtu akitaka kuoa tuambia nini bwana, ujitie maisha bwana. Utaanza kumtafutia chakula, nguo, mara utarudi saa ngapi? Wabukubuku wamejaa humo. Wanaitwa wabukubuku mpaka asubuhi 10,000, short time 5,000. Kama huna sehemu basi tafute mti tu. Umeona, tata shajara, chini ya mti, umenielewa, 2,000. Haachi huyo kama muhindi, hauakubali urudi na hela dukani kwake, hata kitu cha 20 tutanunua. Sasa hao ndio siku ya Kiyama watakuwa wanakata ile mili yao wanakula wakiwa katika jahannam. Mungu atunusuru na mabalaa. Nimalize inshallah. Nimekaribishwa shekhe kwa shekhe hapa na nikamwambia mimi niko siku mbili tatu hizi, akanambia basi shekhe, nikupe jambo lakini kesho nitalifafanua zaidi, tuseme inshallah, ili kesho tuje mapema, nitalieleza zaidi. Moja katika jambo ambalo ni zawadi nimekuleteeni, ni zawadi adhimu muhimu sana. Bahati mbaya madarisi yetu hatushiki kalamu tukajifunza, umenielewa sijui eh? Hatushiki nini kalamu. Saizi tungekuwa na sisi ni wanazuoni wakubwa kwa elimu zinazotolewa na shekhe hapa. Mimi huwa namwambia shekhe, siku kija ukifanya jambo Dar es Salaam nikakupeleka pale Channel 10 ukaunguruma saa nzima hii Mwanza, utashika ubani useme Allahumma ighfir lahum warhamhum wasakanatu fil janna, urudi Mwanza.
Kwa sababu matabibu wote wanaoshika kwenye maredio ni waongo wengi, hawafanyi mambo ila kwa viapo, ndio aya na ndio dalili. Lakini shekhe anatoa vitu kitaaluma kupitia vitabu, 1, 2, 3, mpaka unaelewa. Sasa apate nafasi hii Dar es Salaam, mtakuwa mnabakia Mwanza. Unakuja lini Sheikh Abu Jadawi? Tushakumisi sana. Naambia ngoja nimalizie hao watu, na kila siku wanaongezeka, wanaongezeka, wanaongezeka. Sasa na mimi akanambia basi tuandalie zawadi shekhe, hawa waja wa Allah Jumapili waipate. Mimi wanaleta hapa ibiri sana, mafuta ya ngamia, nadhani wengi mnanifahamu kwa mafuta ya ngamia, alhamdulillah, mpaka wananiita Sharifu Mangamia. Hata ngamia nikienda sasa hivi kule nakochukuaga mafuta, wakiniona tu wanaanza kukaa mbali na mimi, wanajua wewe ukafuata hizi nundu zetu hizi. Mnielewa sijui? Afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khulqat. Sasa nikamwambia mimi nimekuja nifike tu nisalimie. Akasema hapana, andaa zawadi. Na mara nyingine huwa tunaandaa supu dawa. Nikija supu dawa watu wanakunywa na wanakaa alhamdulillah. Mpaka mama mmoja alizaa mtoto hapa akamuita babu, yana nilikusudia mie. Nikaambia mmeo usimwambie, utaleta fitna. Umenielewa? Sijui, mtafutie jina lingine. Toka tuko Nera nilitengeneza supu dawa, watu wengi walishikashika, walifunguka mambo ya uzazi, alhamdulillah. Sasa dada moja akapata mtoto akasema hapana, nikimpa babu jina nimekosea, yani mie baba. Nikamwambia hilo mimi si jina langu, mimi naitwa Sheikh Isa, labda umpe jina la Isa. Akampa jina la Isa kwa neema ya ile supu dawa ilienda kusafisha matumbo mengi ya kina mama, wengi wakajaliwa kupata watoto na wengi wakafanikiwa. Mpaka Sheikh akanambia bana, nipe matirio yake, nikampa, lakini sidhani kama aliwahi kutengeneza, maana ana mambo mengi kama unga wa ngano. Ujada wana mambo mengi kama unga wa ngano. Kwanza kumuona tu pale ofisini, utie na ubani nyumbani na nia uitie hasa, ni mtu wa watu, anashughulika sana na madua ya nje kuliko ya humu ndani. Msije mkamuona kama haonekani, hajawahi kuitengeneza. Kila siku anambia njoo bwana, tengeneza supu dawa, naambia haya nitakuja, lakini safari hii nimekuleteni kitu, tuseme inshallah. Tujipange kuanzia leo kukisikiliza, kuanzia kesho kukisikiliza. Jumapili Sheikh amesema kitolewe biidhnillah. Nilileta hapa oili Salgado ikafanya kazi nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Sheikh akaja akaitengeneza tena, simulipata tena ingine, aliitengeneza tena, nikaambia alhamdulillah, japokuwa mgao sijapata mpaka saa hizi. Umeona, ndio kwanza nimenunuliwa maji ya kunywa. Abu Jana, punguza ubakhili. Matirio nimekupa umepiga zote. La ilaha illallah. Sasa leo nataka nikupeni kitu, tuseme inshallah. Na kitu hiki sisi hatuna ubabaishaji, tumetengeneza au tunatengeneza kuanzia leo. Tushaanza kukusanya material tupate kitu kinachoitwa miti saba ya peponi. Tumeelewana vizuri? Miti saba. Ungekuwa na karatasi ningekutajieni aya moja baada ya moja, mwende mkajifunze huko nyumbani kwamba ile miti saba aliyoitaja shekhe, mti wa kwanza huu aya fulani, mti wa pili huu aya fulani, mti wa tatu huu aya fulani. Hii miti Mtume anasema matunda yake ni chakula, mizizi yake au unga wake ni dawa. Tumeelewana vizuri?
Alafu mafuta yake ni dawa. Tumetengeneza mafuta ya miti saba. Toka jana Sheikh ameniambia, leo tumekamilisha asubuhi, sasa yameingia kwenye visomo vya dafiul balaa, visomo vya kuondoa mabalaa katika miili ya Waislamu ili na wao wafungukiwe. Tumefungwa sana, tumerogwa sana, tumeharibiwa sana. Waarabu wanasema wamanjitahada wajada, kila anayejitahidi Mungu huwa anampa. Usikate tamaa, tuseme inshallah. Miti hii saba iko ndani ya Qur'an, na nitakutajia aya moja baada ya nyingine, lakini ndani ya miti hii saba, mafuta ya miti saba ya peponi, dalili yake si maneno ya Mtume tu, bali dalili yake ni aya za Qur'ani, mti mmoja baada ya mmoja. Kesho ukija na kuomba, tuseme inshallah, njoo na karatasi yako, sitaki niifafanue na kudodosa tu ili uipate, lakini lengo la mafuta haya ya miti saba ya peponi, ndani yake kuna visomo vya dafiul bala, vya kuondoa mabalaa. Wanaume washatafuta wanawake mpaka wamekimbiwa mwina, mpaka mwingine anakaa anauliza, Sheikh, kuoa jini nafaa? Yuko wapi huyo jini? Menielewa sijui. Maana yake huyu anataka aombewe hata dua au anaota anakutana na mwanamke. Si balaa hilo? Anakuulizeni, si balaa hilo? Kuna wanawake wengine wanataka kuolewa au hawataki. Na dalili za kuona mwanamke hataki kuolewa, kwanza anapenda kuoga sana. Akisikia maji tu chwarrrr, na yeye anabeba ndoo anaingia bafuni. Ujue huyu kuolewa hataki, ana jini wake wanakutana naye bafuni, na mwito wake, sauti ya kuitwa kwake ni maji kulia kwenye bomba au mtu akimwaga, yakimrukia tu, aya, ngoja nkaoge mie, anamfuata yule mume wake wa kijini kule. Ndio ukisikia mtu anaambiwa nani kaingia kuoga? Fatuma. Watu wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, huyu hatoki leo. Unaweza kusikia kopo moja mwilini tu shwa, ndio la mwanzo na ndio la mwisho. Yule mtu wake keshakuja, washaanza shughuli zao humo ndani. Na ukimshtua ghafla, sabuni ziko masikioni, hajamaliza mara hiki, ujue huyo hapendi kuolewa, anapenda sana kushinda chooni, kuoga na koga mtoto wa kike mara nne na mme hana. Mara nyingine akijinyosha tu kwenye kochi namna hii, chuma kimepita. Akiamka kaharibikiwa, anaenda kuoga. Akikaa kwenye kioo namna anajiremba namna hii, kesha kuja yule mtu wake anambembeleza kwenye kioo mpaka anapumbazika namna hii, lipstick badala ya kuweka mdomoni kaweka sikioni, umemwita ghafla. Sasa haya yote ni mabalaa na kuombeni. Tutatumia gharama, lakini tutatengeneza kidogo tu, wale watakaopata radha ya haya mafuta saa ya miti saba ya peponi. Shekhe nishamwelekeza darsa lake, akija kukaa atakuja kutengeneza. Tumeelewana vizuri, lakini mimi nataka nipate nafasi hata ya watu 50 tu siku ya Jumapili wapate mafuta ya miti saba ya peponi. Na kesho ukija, utakapokuwa unamhamasisha mme wako, mwambie miti saba ile ya peponi ni hii, hebu soma hiyo Qur'ani. Shekhe ametuchanganyishia mafuta haya ya miti saba tutayapata Jumapili, tuseme inshallah. Ukajipange. Mi wanapenda watu wajipange. Weka leo 2000, 3000, kesho weka 5000, kesho kutwa jaza. Ukipata 10,000 njoo chukue chupa yako ya mafuta ya miti saba ya wapi? Wallahi itafungua maisha yako, itafungua kazi zako, itaondoa mabalaa, italeta upendo katika maisha yako. Tena mimi sikufichi, mimi huwa sipendi kuficha.
Ile Fanta ile unaijua ile? Fanta si unaijua? Wangapi wamekunywa Fanta? Usinunue Mirinda, sio tamu sana. Umenielewa sijui? Usinunue nini? Mirinda. Sio napiga debe la soda, kuna siri nataka kukupa ya hii miti saba ya peponi. Ukipata ile chupa ya mafuta ya miti saba, umenielewa eh? Nunua Fanta, alafu mwaga kwenye kile kizingiti cha mlango, nusu tu, sio yote. Najua mate yatakuwa na kutoka toka kwamba soda yangu naimimina hapa, umenielewa sijui? Ehe, imwage kwenye kizingiti kile cha mlango, alafu ile nusu ya Fanta ile itie kwenye maji ya kukoga, alafu chukua mifuniko mitatu ya mafuta ya miti saba ile ya peponi, mwambie Mwenyezi Mungu, nakimbiwa mpaka na inzi, yaani hata nikijisaidia inzi hawana habari ya kuja kunusa uchafu wangu, namna ninavyonuka, watu wanavyonikimbia. Sasa naomba uusafishe huu mwili niwe mtamu kama hii soda ya Fanta. Tia ile mifuniko yako mitatu, alafu koga. Sheikh, yule anayekuja wa kwanza mkubalie, mwambie nioe tu. Muona eh? Usianze kuweka masharti. Umenielewa? Si yule wa kwanza hata kama ana jicho moja akikutizama kama na kukonyeza tuseme la ilaha illallah. Mkubalie. Umenielewa sijui eh? Ushakaa ushakuwa mjane miaka sasa, mpaka matandiko ya abujada yamechakaa na ujane wako. Umenielewa sijui eh? Mkubalie, koga siku hii moja tu, alafu endelea kujipaka yale mafuta. Utakuja kunipigia simu, alhamdulillah shekhe, mambo yamefunguka. Juzi nilipokuwa Manyara nimemwambia kwenye holi la kina mama hivi hivi pale CCM, nilivyowaambia kina mama wengine waliona utani, nikaambia kesho naondoka naenda Mwanza. Akaambia shekhe, sitaki shekhe yoyote wa hapa Manyara anifungishe ndoa, ni wewe. Ile Fanta imejibu na ile miti saba imejibu. Tumekwenda usiku moja ndoa hizi tatu. Mimi sili ugali, maskini sili wali, nikaambia mabiriani mimi nika ugali kadona na kakuku kazima kakavu, basi kananitosha. Mwili haujengwi na matofali. Ngoja nicheke mie. Alhamdulillah, elimu ya dini nzuri bwana, umenielewa? Zilikuja kuku zinagombana, nikawa nauliza we ni temba au jogoo? Umenielewa? Sijui nijue kuibatilisha vizuri, lakini alhamdulillah. Sasa tuseme inshallah, nenda kajipange Jumapili, usikose. Sitengenezi nyingi, umenielewa? Sijui sitengenezi nyingi, nataka mwende mkafanikiwe, alafu mje mnambie mmekosa nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nenda takuelekeza kesho. Nataka uje na daftari nikupe dalili ya aya zote ndani ya Qur'ani za miti saba ya peponi na faida yake. Leo nimefungua inshallah, lakini jipange na 10,000 yako. Jumapili njoo nayo mapema, huenda zikaanza kutolewa pale dukani au hapa Sheikh, zikaanza kutolewa popote utakapotangaziwa. Uwahi, ukiingia humu ndani inshallah tutasindikiza na dua ya dafiul bala, dua ya kuondosha mabalaa katika mwili kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa haya machache niishie hapa inshallah. Mwenyezi Mungu atufungulie kheri na atutie baraka katika kisomo chetu cha leo, na atufungulie nuru na atutengenezee katika yale ambayo tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa haya machache, wa afa minkum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.